Yaani mambo kibao yanafanyika. Sisi Wanairagua ndio tunatakiwa tutembee kifua mbele kwa kazi hizi zinazofanyika. Lakini mbunge kupenda kwake watoto wasome, kabla Mheshimiwa Rais hajaanzisha sera ile ya kusomesha watoto kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, kabla walikuwa wanaishia form 4 kusomesha kwa maana ya elimu bure. Mheshimiwa mbunge alichukua jukumu la kuwa anasomesha vijana wote wanaokwenda kidato cha 5 na 6. Kabla ya jambo hili kumalizika, kwa maana ya kuingia utaratibu wa kusomesha watu kidato cha 5 na 6, Mheshimiwa mbunge, wapo vijana 10 walitokea kwenye shule hii wakawa wanakwenda kwenye shule mbalimbali, aliwalipia ada za miaka yote miwili. Nataka nini Wanairagua? Ni mbunge tu, mbona mbunge mnaye? Ndugu zangu, Madomba ananikumbusha hapa. Akasema waambie wakumbushe kuna gari pia lile linahudumia wananchi. Tuna gari yetu ile wanaita gari ya misiba. Sawa, lakini tutafanyaje? Ndio kazi ambayo Mheshimiwa mbunge hakufai kwa dhiki ndio rafiki yako. Hakuna shida kubwa kubwa duniani kama misiba na wagonjwa. Yaani hapa ukisikia simu mtu anakupigia, anakuambia bana, nimekwama ada ya mwanangu. Alafu akakupigia simu mtu mwingine akakwambia nimekwama hela ya kwenda hospitali. Wewe unamsaidia yupi kwanza? Wa hospitali, si ndio hivyo? Mheshimiwa mbunge alikuwa anapokea hizo simu nyingi. Tumefiwa, tuna mgonjwa, kuna ajali imetokea, kuna nini. Akasema basi isiwe shida, tutengeneze gari. Gari ile inatembea nchi hii, hakuna mkoa ambao haijafika. Mimi mwenyewe kabla sijawa katibu wake nimewahi kwenda kuzika mtoto wa rafiki yangu Sumbawanga na gari ile. Hakuna mkoa ambao haijawahi kufika, na huku Iragua inakuja sana na inawasaidia sana wenzetu wale wa Simiyu, wale sijui wa Mwanza, sijui wapi. Anapigiwa simu huyu bwana, kuna muda anakutumia message kwa sababu anajua sasa hizi jamaa atakuwa amelala, lakini anatuma tu message, katibu, mimi natoka nina safari naenda Iragua kuchukua mwili, tunakwenda kuzika sehemu fulani, au unakwenda Dar es Salaam, wenzetu walioenda Muhimbili pale kutibiwa, tunarudisha. Sasa mbunge wa namna hii tumlinde, anatusaidia. Na gari ile wewe unaweka tu mafuta, unapewa bajeti ya mafuta kutoka Iragua kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam kuja Iragua. Hata mafuta ya kutokea Iragua gari ile kurudi Mahenge haipo kwenye hesabu. Posho wa dereva analipwa na mbunge, gari ikiharibika analipwa mbunge. Hata pancha tu ikitokea, pancha tu, si mmepanda gari mko wote na nyinyi ndio mna matatizo. Pancha tu ikitokea, ofisi ya mbunge itatengeneza gari yake, kwa sababu mheshimiwa mbunge dhamira yake ilikuwa ni kuwasaidia wananchi. Akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Ng'ombe haijui thamani ya mkia wake mpaka siku ukikatika. Ng'ombe ule mkia anao vile ulivyo, lakini thamani ya ule mkia hawezi kujua. Siku ukikatika, manzi atakapokuwa yanamng'onga akashindwa kuwafukuza, hapo ndipo ambapo watu wa ng'ombe anatambua kumbe mkia wangu ulikuwa unanisaidia.